Uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Sauti ya majonzi ya Neema Petro, mama mzazi wa marehemu mtoto Agnes Anthony.
Agnes niliongea naye kwenye simu siku ya Jumanne, mtoto wa Egi ameuawa.
Neema ana mengi kifuani, hasa ukizingatia huu ni mwezi wa 6 tu tangu aikimbie nyumba na kuwacha wanawe watatu mikononi mwa mumewe.
Nikasema niliambia baba, tangu nilipoolewa maisha yangu ya ndoa yalikuwa ni ya kunyanyasika. Nimevumilia sana maisha yangu. Niliondoka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza, nikaelekea nyumbani kwetu Dodoma, ila nilitoroka usiku huo, mume wangu alinipiga.
Alikimbia ndoa, kapoteza mtoto tena binti wa miaka 8 tu, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Bujora. Lakini historia na mazingira ya kifo cha mtoto huyo inaibua maswali kwa wananzengo.
Nilijua tu kwa mtoto amepotea, taarifa walileta kwamba kuna mtoto amepotea. Baadaye akaja mtu anakimbia na niambia twende huko kuna tukio. Mtoto aliyekuwa amepotea tumemwona ngomeni amekufa.
Alitumwa na baba akapoteza kiasi fulani cha pesa, na baadaye yule mtoto hakuonekana na akaonekana akiwa mtaroni.
Shangazi wa marehemu Deodata Crescent ndiye aliyeshikilia msiba kwa sasa, wakati baba marehemu akiwa chini ya mikono ya polisi kwa uchunguzi.
Mimi ninachoelewa, nimekuja jana mchana kutoka kwenye shughuli zangu, nikauliza mtoto yuko wapi Agnes, mbona kwenye makocha yupo kwenye video? Jibu nililopewa na wenzake kwamba amepigwa na baba, yuko kwa baba kule amelala. Basi mimi nilijua labda amelala, akiamka atakuja. Na hata wapangaji wenzake nao wamesema alimpiga mpaka akafika mahali akashindwa kulia. Sasa wakujua alimpeleka wapi. Pia kuna watu baadhi walimuona amebeba, wakafikiri amebeba uchafu anaenda kutupa, kumbe ni mwili wa mtoto wake.
Ni siku ya 5 tangu mauti ya mtoto huyo na mwili ungali bado hospitalini Bugando kwa uchunguzi. Lakini utata wa kifo na historia ya familia hii ya Anthony Lyaya unawagusa wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu.
Tukio moja la kinyama sana na la kikatili. Upelelezi usichukue muda mrefu, hatua zichukuliwe.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza chini ya Kamanda Jumanne Muliro kwa njia ya simu amethibitishia Azam News kutokea kwa tukio hilo. Kinachosubiriwa ni uchunguzi wa kitaalamu wa mwili wa mtoto huyo kubaini chanzo cha kifo chake. Innocent Alois, Azam News Mwanza.